Halo, halo, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana update na mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kwenye channel. Sasa kama kawaida, leo hapa mbele yenu kuna mchongo mpya ninawaletea unaitwa 3 Circle Trading Bot. Hili ni trading bot ambalo linatumika, unatumia kubind API na exchange ya Binance kwa sasa na kuweza kufanya trade, kwamba hili boti linakupa nafasi ya wewe kuweza kucontrol mtaji wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unachofanya, unafungua account kwa kubofya link ambayo iko chini ya video description kwa kutumia email yako, utajaza password yako na kila kitu, na baadaye utakuja kufanya two factor authenticator kwa kubind na Google Authenticator, na baada ya hapo utaweza kulogin kwenye account yako. Hii ndio dashboard yao kama inavyoonekana. Kwenye dashboard hii hapa, kinachotakiwa sasa hivi baada ya kuwa umeshafungua account uweze kuactivate account yako. Kuactivate account utabofya sehemu hii hapa iliyokuja menu, inaitwa menu hapo. Ukibofya hapo menu, utashuka chini sehemu hii iliyoandikwa account, sawa. Hapa palikuandikwa account. Kwa hapa ndio sehemu ya kuweza kuactivate, sawa. Kwa ukipiga account itakupeleka sehemu hii hapa. Pia hapo utaweza kupewa referral link yako, na kama unavyoona hapa wananiambia no active subscription, maana bado sija subscribe ili bot, kwa inatakiwa ni subscribe na kusubscribe kwenye 3 Circle platform ni dola 52 kwa ni dola 52, ambayo hapo kwenye 52 kuna one time payment ambayo ni dola 33, alafu dola 19 hii itakuwa ni kwa kila mwezi, hasa kwa yule ambaye networker anataka kufanya networking ya huu mfumo. Kwa hiyo zote ukicombine kwa pamoja, ukichanganya ndio unapata dola 52. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, ukibofya hii neno subscribe hapa utaweza kuona package zao, na hapa pia chini utatakiwa uje kubind API ya Binance. Umeona kwenye Binance Exchange utaenda kucopy API key, utaibofya hapa, secret key utaweka hapa, alafu utaenable future na spot. Kwa uzuri kutoka kwa upline wangu anasema kwamba na pia utakopi hapa nini zile IP key kwa ajili ya kwenda kuweka kule, sawa. Hili bot linafanya vizuri sana kwenye upande wa spot trading. Kwa hiyo kama ulikuwa unahangaika kufanya spot trading manually, basi unaweza ukatumia bot hili hapa kuweza kutrade, kufanya spot trading, na spot zake trading ni nzuri, mtaji wako haui katika floating loss, na kunakuwa na timu ya maexpert ambayo wanakuwa wana control trade, wana monitor trade kwenye mfumo wao. Kwa hiyo wao wanaingia wanaweka opportunity mtaji wake kwenye opportunity ambayo inapatikana na itakuletea faida. Umeona? Kwa hiyo ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya spot trading. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa nitawaonyesha jinsi ya kuweza kuactivate bot. Utabofya hii sehemu iliyoandikwa activate now. So ukishabofya utaona hapo taarifa zinazotolewa. Umeona, select subscription duration, kuna 1 month hii ya dola 19, 6 months dola 114, 1 year dola 228. Lakini ukishuka hapa chini wanakupa mchanganyiko note. Each package keeps your streaming position active for that duration. Umeona payment unatakiwa ulipe hii hapa dola 52, sawa, ambao wanakuambia hii ni monthly fee, utakuwa unalipa dola 19. Halafu hii hapa ni one time affiliate fee ambayo ni dola 33. Kwa kuchanganya zote kwa pamoja ndo unapata dola 52. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kucopy address, sawa, utakopi alafu utaenda kwenye exchange yako ya Binance utatuma dola 52 kuja kwenye hii address. Hapo utakuwa tayari umesha activate boti lako. Kwa kama mnavyoona hapa kwenye Binance account yangu kuna dola 253. Kwa nitakachofanya nitatoa dola 52 kwa ajili ya kuja kuactivate hii account hapa ya 3 Circle, umeona. Kwa hiyo nitakachofanya hapa nita refresh kwanza ili kuona mfumo nilete hivi, sawa.
Nashuka hapa chini, umeona nikisha activate, nikisha subscribe bot ndo nakuja sasa kubind na API. Kwa hiyo nashuka hapa na copy address namna hiyo. Nikisha copy wallet address hii kwa ajili ya kusubscribe bot ambayo nitaenda kulipia dola 52. Sawa, dola 52. Kwenye network ni USDT BEP20. Kwa natoka hapa na kuja huku, napiga kwenye exchange ya Binance send. Sawa, nikibofya send nakuja withdraw crypto. Sawa, withdraw crypto, nachagua USDT kama mnavyoona hapo, USDT hiyo hapo, napiga alafu naweka hapo address network, nachagua Binance Smart Chain, naweka hapo 52, lazima weke na fee 0.1 tu, 0.1. Sawa. Kwa hiyo hapo sasa umeona nimeshaingiza detail hizo, napiga nini withdraw. Kwa hiyo hiyo pesa itatoka hapo kwa itaenda kule kwenye ile address ya bot kule. Kwa napiga withdraw. Naona na hapo ananiambia natoka kwenye spot wallet naenda kule, napiga confirm. Hapo naingiza sasa nani Google Authenticator code za Binance. Hapo utaona kiza kwenye screen kwa sababu naingiza code ya security code hiyo hapo, napiga namna hiyo na paste, hiyo inatoka inaenda kwa kule, itafika dola 52 kamili. Kwa tuna pause kusubiria ifike kule. Kama unavyoona baada ya pesa kuingia, kwa hiyo wananiambia nini active subscription. Kwa hiyo tayari nimesha subscribe. Maona you have full access to all features. Your subscribe is active until, maona your subscription is active until April, hiyo hapo maana April 30 hiyo hapo umeona. You have a grace period until 31 May. Umeona, kwa hiyo nimesha subscribe hapo fresh kabisa. Sasa kinachofuata ni kuja kubind na API, kubind API za nini za Binance. Kwa hiyo ninachofanya hapa, natoka hapo na kwenda kwenye exchange ya Binance kwa ajili ya kubind na API key. Kama unavyoona hapa imebaki dola 200 sasa hivi. Kwa hiyo ninachofanya natoka na kuja hapa, nitapiga sehemu hii hapa iliyoandikwa more kwa ajili ya ku create API key. Natafuta API. Umeona API ni rahisi tu kubind, nadhani wengi wanajua. Hii hapa. Hapa chini kwenye others utatafuta hii sehemu iliyoandikwa API. Kwa hiyo utapiga namna hiyo itafunguka. Ikishafunguka hapo utatafuta create API, hapo itakuwa hivyo. Utakuja hapa kwa add API. Kwa hiyo utakachofanya nitabofya create API, nitachagua system generated API, napiga next, naandika hapa jina. Umeona ni 33 cycle, ni 33 cycle, umeona bot, napiga next, itakuwa created. Nitachukua Google Authenticator code, nakuja na paste, tayari API created. Kwa hiyo nikishuka hapa chini nitaweza kuiona. Kwa hiyo nina copy code namna hiyo, na copy code na extend hapo. Kwa hiyo nita copy hii code hapa, umeona, nita copy code namna hiyo, naenda kupaste kule kwenye mfumo wa nini API key na paste hapo. Alafu hapa naenda kuchukua ile secret code, secret code hapa na copy, natoka hapo nakuja na paste huku na paste hapa.
Namna hiyo. Alafu hapa chini sasa nita activate kwanza future na spot trading, lakini mimi napendelea zaidi spot. Kwa hiyo na update for spot, enable spot, alafu nakuja na box hii hapa kwa ajili ya kucopy nini, no data to copy. Napiga hiyo, napiga, tuone kwanza tatizo nini. Kwa hiyo hapo napiga edit sawa, kwa ajili ya kuja kutiki baadhi ya vibox. Kwa hiyo hapa nakuja nachagua AP, wanasema ni trusted AP only recommended. Kwa hiyo napiga hivyo, kisha piga hapa nakuja na enable spot trade na kwanza natakiwa ni copy hiyo, alafu ndo nije ni paste. Kwa hiyo nitarudi hapa kwa ajili ya kucopy hiyo trusted AP, ananiambia no data. No data to copy. Haya wadau, naona hapo tayari tumesha bind API key na secret key. Pia uta enable hizi zote. Mimi hapa nataka ni enable hii hapa spot trading, alafu nabofya add Binance API key namna hiyo itarudi. Kwa hiyo ita update hapo. Ikisha update basi utaweza kucopy nini, kucopy hiyo API key na update. Ngoja kwanza tuone hapo. Kama unavyoona, baada ya kuupdate napiga sasa hapa copy API trusted, napiga narudi hapa, nakuja na paste hapo hizo API key na confirm namna hiyo, alafu natoka hapo sasa nakuja ku enable spot trading. Umeona, uta enable spot trading kama unataka kufanya kucopy kwenye spot trading margin. Kama unataka kufanya na future utabofya hapo. Mimi nimebofya tu spot trading kwa sababu nataka i trade kwenye spot. Nyingine zote utaacha, umeona, utaacha kama ilivyo. Baada ya hapo utakuja kubofya hapa save. Utabofya nini? Save namna hiyo. Kwa hiyo hapo tayari unabofya save, utakuwa umesave taarifa zako hapo. Tubofye save. Baada ya kubofya save, natakiwa sasa ni verify authenticator app. Natoka nakuja kwenye authenticator na copy hiyo code ya Binance, weka kwako utaona kiza na paste. Authenticator tayari, nakuja email, watanitumia kodi kwenye email, natakiwa nikaicopy na copy code hiyo kwenye email na ikandamiza na box copy, na kuja huku na ipaste. Kwa hiyo kama tunavyoona API successfully binded. Sasa hapa baada ya kuwa nimesha bind hivi, utakuja kuona kwa sababu nataka ifanye spot trading. Kwa hiyo kwenye spot wallet yako unatakiwa uwe na dola, uweke dola 200 kama unavyoona ziko hapa dola 200, nimeanza nazo 200 kama mtaji wa kwanza, na unaweza ukaanza na dola 100, 200, 150, 300, ni wewe mwenyewe uwezo wako, umeona eh? Lakini at least uanze na mtaji mzuri. Umekosa kosa, basi anza hata na dola 50, umeona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa narudi huku hapo, nadhani nakuwa tayari tumeshamaliza hapo. Kwa hiyo narudi kuangalia, je, API yangu niliyobind iko sawa? Na bofya hapa hii sehemu ya menu ili niweze kuona je, Vinawasiliana kati ya robot na Binance Exchange. Na kuja napiga hapa sehemu iliyoandikwa Binance, utaweza kuona salio linasoma kwenye spot wallet yangu, spot trading dashboard. Umeona hapo, napiga hapa refresh ili iweze kusoma. Utaona salio linasoma hapo $200 kama itakuwa tayari imesha bind successfully. Utaona hapo inatokea kama mnavyoona tayari imesoma $200 hiyo. Kwa hiyo inaonyesha hapo API imekuwa binded successfully. Kwa hiyo baada ya hapo we huna kitu cha kufanya sasa, kwa sababu hii ni automated trading. Kwa hiyo unaacha bot liendelee kufanya kazi. Kwa hiyo trading zitakapokuwa zinafanywa, basi utaona trading history. Baada ya hapo kwanza natakiwa niweke pia trading fee. Kwa hiyo kuweka trading fee nadhani ni rahisi tu, utakuja sehemu hapa. Hapa nimesha mtaji unasoma huu hapa. Sasa inabidi niweke fee kwa ajili ya kuactivate trade. Kinachofanyika utabofya hii sehemu ya menu kwa ajili ya kuweka trading fee. Umeona, utakuja hapa kwenye commission wallet hapa, sawa, kwa ajili ya kuweka nini trading fee. Okay, kama nilivyoambia utakuja kwenye commission wallet. Baada ya kuja kwenye commission wallet utabofya deposit kwa ajili ya kuweka trading fee. Trading fee unaweza ukaanza hata na $5 kwa wewe mwenyewe. Mimi nitaweka $20 namna hiyo, sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukaanza na $5, $10, ni wewe mwenyewe. Hii unayoweka ndio itakayokuwa inachajiwa pindi faida inapokuwa imezalishwa na wanakata 20%. Kwa hiyo napiga generate deposit address. Kwa hiyo na generate ni hiyo hapo, na nachofanya na scroll hivi kuja kwa huku na copy hiyo, sawa, na copy hiyo. Baada ya hapo naenda kwenye exchange ya Binance yangu na deposit. Ngoja niweke kabisa hiyo $20 kwenye exchange ya Binance. Kama mnavyoona hapa na copy sasa hii hapa commission wallet deposit address namna hiyo. Natoka hapa naenda kwenye exchange ya Binance kwa ajili ya kutuma hizo $20. Kwa hiyo napiga namna hiyo, napiga send crypto, napiga USDT na paste ile address hapo, network USDT BEP20, naandika hapo 20.01 ili iende 20 kamili. Naweka hapo Google Authenticator code. Jamani, samahani kidogo, hii video itakuwa ndefu kwa sababu naelekeza hatua kwa hatua, kwa hiyo inabidi mvumilie tu, lakini haiwezi kazidi dakika 20 kwa sababu hapa namalizia na copy code na kwenda na paste. Kwa hiyo hapo tayari natoka hapa na kwenda kusubiria huku kwenye application ya 33 Circle. Kwa hiyo hapo ikishaingia ita detect hapo, kwa hiyo tutaweza kuona deposited. Ngoja tusubirie hapo. Utaona $20 inatokea hapo na notification watatuma pale kwenye mfumo wao. Kwa hivi ndivyo tunavyo deposit nini trading fee kwenye huu mfumo. Kwa hiyo manake baada ya hapo unatulia tu, utakuwa unaona trading zinafunguliwa kule kwenye akaunti yako ya Binance. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwenye Binance, huku wewe unakuja kufanya monitoring tu basi. Umeona eh? Kwa hiyo ndo namna hiyo. Nadhani hapo naweza nikabofya close, umeona, kwa sababu hawajasema tu important ensure your deposit USDT BEP20 hiyo hapo deposit through any other network. Kwa hiyo hapo fresh kabisa, umeona, nadhani kule itakuwa imekamilika. Nikija nikirefresh labda hapo nitaweza kuiona inatokea. Hii hapo tayari imeshatokea. Kwa hiyo baada ya hapo, umeona hapo tunatulia sasa kuangalia mambo yanavyoenda. Hapo tunatulia kuangalia mambo yanavyoenda. Na ukitaka kusoma vizuri zaidi kuhusiana na Hii 33CIRCLE, basi unaweza ukabofya hapo ukasoma. Kwa hiyo wale ambao hawataki kuingia kwenye zile platform ambazo unaweka mtaji wako umiliki wenyewe, basi hii project inawafaa sana sana sana, na ni nzuri hili boti kwa spot trading. Kwa hiyo safi kabisa, nadhani hapo tumeelewana, tutazidi kupeana update. Ukitaka kujiunga kwenye huu mfumo, link iko chini ya video description. Kama hivyo, bot linafanya kazi masaa 24 ndani ya siku 7, ni automated, yani hauna haja ya wewe kuchagua coin sijui lenyewe lina select, wanafanya analysis ma expert, wewe unakuwa unaona trade zako tu na linakuwa lina stop loss. Nadhani hapo nimeeleweka. Asante sana kwa kusikiliza na watakia siku njema.